Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Taarifa ambazo nimezipokea muda mfupi uliopita ni taarifa za kutoweka kwa mitandao mitatu mikubwa zaidi ya kijamii. Naizungumzia Facebook, naizungumzia Instagram, lakini pia naizungumzia mitandao ikiwemo ya WhatsApp. WhatsApp aina zote. Najua kuna WhatsApp kadhaa ambazo tumekuwa tukizitumia kwenye maisha yetu, lakini miongoni mwa WhatsApp ambazo tumekuwa tukizitumia ni business WhatsApp na WhatsApp Messenger, FM Messenger, sometimes tunaita FM WhatsApp. Kuna majina mengi ambayo yamekuwa yakitumika kwenye mitandao ya kijamii ambayo tumekuwa tukitumia mimi pamoja na wewe Mwana HAS-BILLION. Sasa dakika chache zilizopita, sasa hivi najua pia huenda mpaka unavyosikia hujafanikiwa kuweza kuchat na mtu yeyote wala kuwasiliana na mtu yeyote wala hata kupata messages ambazo zilikuwa zimetumwa na mtu wa karibu ambazo ulikuwa unasubiria. Nakumbuka kabla kutoa hii habari, pia miongoni mwa watu ambao wamekuwa affected ni mrembo wangu Miss Billion, ambaye alikuwa anachat pia na mtu na ghafla akaona hakuna kinachoendelea tena, akarefresh zaidi mara moja, pia hakuna kinachoendelea. Lakini pia nimeipokea hata mimi wakati najaribu kuhakikisha kwamba Mwana HAS-BILLION namjuza baada ya taarifa ambazo nimezipokea leo hii, wakati najaribu kurefresh pia, kila nikirefresh naona hakuna kinachoendelea. Sasa kwa kutumia mtandao wa Twitter ambao unamilikiwa pia na mtandao wa Facebook, wameweza kupata taarifa kamili juu ya kutoweka kwa mitandao yake, na of course sio kufutika kabisa, ni kuweza kuwa slow kwenda down ama kwenda chini kabisa, kiasi ambacho kimewafanya hata wao wenyewe kuweza kushindwa kufanya mawasiliano mengine pamoja na wateja wao ambao wamekuwa wakitumia mtandao huo. Kwa kutumia ukurasa wao mama zaidi wa Twitter, Facebook wameweza kwenda pale na kutoa taarifa kuhusiana na hili ambalo limeweza kujitokeza. Wameandika ujumbe ambao unasemeka hivi: We are aware that some people are having trouble accessing our apps and products. We are working to get things back to normal as quickly as possible and we apologize for any inconvenience. Tunatambua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanashindwa kuweza kufikia application zetu pamoja na bidhaa zetu, yani pamoja na baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukivitoa kupitia application zetu. Tunalifanyia kazi kuhakikisha kwamba linakuja katika hali yake ya kawaida haraka iwezekanavyo. Lakini pia tunawaomba radhi kwa usumbufu ambao umejitokeza. Taarifa hii imetolewa kupitia Twitter, akaunti yao mama zaidi mtandao wa Twitter, na ni akaunti ya Facebook ambayo verified kabisa, wanatumia jina Facebook FACE na BOOK Facebook, lakini pia kwa chini ni @Facebook, na kwa kutumia bio yao ama kutumia DP yao ni picha nyeupe tu ambayo imeandikwa FB, na kile kiduara ni kiduara ambacho kina rangi ya upinde wa mvua. So hiyo ni taarifa kamili kabisa ambayo imeweza kutolewa na Facebook na wameweza kuweka wazi juu ya tatizo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So Mwana HAS-BILLION, utakapogusa mtandao wako ukaona haueleweki, basi tatizo sio la kwako. Utakapojaribu kurefresh na kuona kwamba mambo hayaendi, tatizo sio pia la kwako. Na utakapolazimika kununua pia bando kwa mara nyingine na kuweza kurefresh kwa kuweka ili uweze kuona kama inawezekana pia kuingia, tatizo pia sio la kwako. Nimepata time pia kuweza kusoma baadhi ya maoni ya wale watu ambao wameweza kwenda kwenye mtandao wa Facebook wenyewe na kuweza pia kutoa lugha za Kiswahili, wengine pia wakitoa lugha za Kiingereza, wakiwa wanajaribu kulalamika juu ya tukio hili ambalo limeweza kujitokeza muda mfupi uliopita. Of course zilizo nyingi zinachekesha sana, yaani zilizo nyingi zinafanya mtu ashindwe kujizuia kucheka, lakini pia kuna comment ambazo zimejitokeza pale kwa hasira sana, yaani watu walikuwa na react kulingana na tatizo hili ambalo limeweza kujitokeza. Lakini oyo anachoweza kusema ni kwamba watu wengi sana wameweza kuamini kwamba kulikuwa kuna tatizo na walikuwa pia hawatambui nini ambacho kimeweza kuendelea. Kwa mfano, na comment ya Joshua Francis, huyu amekuja akasema, nimerestart mara 100 simu yangu kuangalia kifurushi every moment, yaani nimepata shida kuliko ambavyo unaweza kuwa unafahamu Mwana HAS-BILLION. Lakini pia naye Kef.
Anasema nimenunua bando mara mbili, nimerestart simu yangu, nilishatuma nauli kwa mtu aje geto, ndo basi tena kapata kisingizio. Mariam mrembo anasema da, shukrani sana, maana hili lilishakuwa ni baya sana. Moja kati ya comment ambayo nimeweza kuipata mara baada ya kuweza kwenda hapa na kuzisoma baadhi ya comment za watu ambao wamejitokeza. Nasoma comment kwa lugha ya Kiswahili straight. Esther anasema asante sana, nimehangaika na simu nikajua ni mbovu, kumbe ndo hivyo. Asante, nipo juu ya mnazi na bado sipati mawasiliano. Jamani, hali sio nzuri. E bwana, ndio anashangaa hapa jamani. Nikajua mimi zangu zimeisha. Brenda huyu anasema hivyo, lakini pia Jian ananiambia hivyo. Nimepata pia comment ya Amul anasema asante sana, kwani nimehangaika kuliko mnavyoweza mkawa mnafikiria nyinyi, maana maisha ni magumu. John kutokea Singida anasema asante kwa taarifa, kwani mimi nimebaki kung'ang'ana tu, kumbe hamna kitu. Umeng'ang'ana vipi John? Nimepata comment ya Oliver anasema da, nimeshahangaika mpaka nimechoka, yani hata sielewi. Ndio maana ninajiuliza shida nini? Jamani, kuna mtu ambaye amesema mwenzenu mie nimeunga kifurushi mara mbili na nilikuwa na kifurushi kingine na bado sijaelewa chochote kile. Kuna mwana HAS_BILLION ambaye amekuja pia hapa akachia maoni yake kulingana na hii taarifa ambayo imetolewa na Facebook. Kwa upande wake yeye amekuja akasema hivi: leo hii ndo ninaamini maisha ya zamani yalikuwa ni mabaya, magumu. Yaani ndani ya dakika chache zilizopita nimehangaika kama sio mimi. Kama sio mimi. Ananiambia hivyo mara baada ya kuweza kuhangaika kutokana na kukosa tu internet, na sio internet, kukosa Facebook, kukosa Instagram na kukosa WhatsApp. Mwana HAS_BILLION, hiyo ni taarifa ambayo imenibidi pia niweze kusogeza kwa ajili yako, lakini pia kabla sijakuacha, hebu niambie kwa upande wako, je, umepata tatizo kwa kiasi gani na vipi ume experience ni maisha gani ambayo walikuwa wanaishi kipindi cha nyuma kabla ya mtandao kuja? Na je, mazoea kwa upande wako na mtandao wa kijamii yanaweza yakaathirika kwa namna yoyote ile iwapo kama Instagram haitokuwepo walau tu kwa siku moja? Na vipi kama Instagram haitofanya kazi walau kwa at least wiki moja, unahisi tunaweza tukawa na maisha ya gani? Niandike kwenye comment, na kazi yangu mimi of course itakuwa ni kuhakikisha kuna swali ambayo inapita pale nitakapokuwa nimezipokea, nitakuwa nazileta pia kwa ajili yako, na nitafanya hivyo pia masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mimi naitwa HAS_BILLION, Instagram utanipata kwa jina la HAS_BILLION, lakini pia mitandao mingine yote tunapatikana kwa jina hilo la HAS_BILLION. Addition ni kitu cha kawaida, ni kupe pole mwana HAS_BILLION ambayo umelistart zaidi ya mara moja na ukaongeza pia bando.
Usisahau kusubscribe, kulike na